Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na kufunga vyombo vya muziki wa Injili katika msiba wa rafiki yake Baraka Mkenye akafariki dunia akiwa msibani huko. Sasa tukapata nafasi ya kuzungumza na Jepesi Omari ambaye marehemu ni mwimbaji mwenzake, na hiki ndicho ambacho alichotuambia.
Huyu bwana tulikuwa naye kwenye kesha, tulikuwa na muumini mwenzetu amefariki, tukaenda naye, tulikaa kule mpaka mida ya saa 9 hivi za usiku. Sasa baadaye tukatoka pale kijiji nyumbani. Sasa alikuwa na tatizo la kuanguka kifafa. Alivyokuja kufika ndani akaingia kitandani akalala kifudifudi. Sasa tunahisi ule ugonjwa ambao umemshika ukamshika ghafla, amelala kifudifudi, alikuwa amejifunika blanketi. Sasa katika harakati za kujitikisa tikisa na ule kile kifafa akakosa pumzi, akapoteza maisha kwa njia hiyo. Sasa watu wakakaa, sisi tukakaa karibia mpaka mida ya saa 5, tukasema mbona vyombo havijawasha vya kwaya, nikakimbia kwenda kumuita na mwimbaji mwenzangu. Sasa kufika pale mama yake ananiambia kwamba dada amelala. Sasa nikamwambia naomba uingie muamsha, wao waende waunganishe vyombo. Sasa mama yake anakimbia na kwamba anaenda kumwamsha, anakuta mtu alishakufa mpaka alishakauka. Kuna mwanamke alikuwa amekimbia akawa yuko peke yake. Alikuwa amekimbia pale akawa yuko peke yake. Watu ile simu yao ilikosekana, akawa amejifunika blanketi na amelala kifudifudi, pumzi ikapungua, ndio maana sasa alikuwa anaishi na mama yake mzazi, lakini mzee sana.
Sasa Jepesi anasema ugonjwa huo umemsumbua marehemu kwa muda mrefu na amekuwa akijaribu kumtafutia matibabu bila mafanikio.
Huu ugonjwa umeshamsumbua kwa muda mrefu, yapata karibia miaka 20, na ameshatibiwa sana, ameshazunguka mara nyingi, ameshaenda mpaka Muhimbili, kila kona ameshafika kienyeji, wapi kwenye maombezi, lakini ukawa umeshindikana. Tumepoteza baba mmoja hapa naye kijiji jirani, kijiji cha Nyang'ombe, naye alifariki ghafla. Amemaliza kula, mtu anaingia kulala, dakika 10 anakuta mtu ameshapoteza fahamu kitandani, amefariki kijiji hii, yaani bila kuugua wala nini. Yaani ametutoka katani kwetu hapo sasa hivi amekuwa mengi mno. Yaani mtu mnaweza kuwa naye pamoja, baada ya nusu saa unashangaa unaambia mtu amekufa bila kuugua, bila yaani tunasikitisha sana sasa hivi, hatujui kuna nini.